Ya, mambo vipi? Kumekuwa na watu wengi sana wananiuliza maswali kuhusiana na prop firm, okay? So watu wengi sana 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 wanataka kufahamu kuhusiana na hiki kitu kwa sababu imekuwa very very famous recently, na kuna ushuhuda wa watu ambao pia wame withdraw, wametengeneza faida, wamebadili maisha yao, lakini pia kuna shuhuda za watu ambao wamepoteza pesa. Okay, sasa kwenye this video nitawatumia the funded trader ili tuweze kuelewa. Na prop firm, most of them wana Discord, wana Telegram groups kama hapo unaweza uka click uka join. So hii ni website yao ambayo ni the funded trader program.com. Okay, ukiingia utakutana na kitu kama hiki. Sikushauri, sio kwamba nimesuggest utumie hii kampuni because prop firm ni kampuni ambazo zinakuwa zenyewe kazi yao ni kwamba wanakuwa na capital na wanatafuta traders ambao wana skills, lakini capital yao sio kubwa because kuna tabia ya traders kusingizia, pengine mimi bwana ningekuwa na akaunti hii, ningekuwa na akaunti hii, huyu jamaa na akaunti kubwa ndo maana anatengeneza faida, si unaona pips 10 tu tayari ana dola 10,000, vitu kama hivyo. So those kind of people ambao wana visababu kama hivyo wameletewa suluhisho sasa la wao kama wao kuweza kuwa funded, kwa maana ya kwamba hizi ni kampuni zinakupa account, unainunua account ya kiasi fulani kwa gharama ya chini. Si tunaelewana mpaka hapo? Unanunua account fulani kwa gharama ya chini na unakuwa sasa unaitrade that account under certain conditions. Those guys lazima usome sheria. Sasa wabongo hapa inabidi tuwe makini kwa sababu most of people wanasikilizaga watu wamesema nini, hawaendi kusoma, anasikiliza tu kwamba jamaa akasema nini na yeye anaenda kufanya hivyo hivyo. Lazima utumie common sense hapa. Na these guys wanakuwa na challenge tofauti kama hawa the funded trader, wana standard challenge, wana rapid challenge, wana loyal challenge, wana night challenge. Hizi ni challenges ambazo zinakuwa na different account size na vitu kama hivyo. Si tunaelewana mpaka hapo? So ni kitu ambacho pia unaweza ukafanya follow up na ukaja ukasoma maelezo yake. So kila challenge, kila step pia kunakuwa na utaratibu wake na details zake. Lakini pia kwenye sheria zao wanaweka vitu kama minimum drawdown. Yaani ikitokea ukaporomoka akaunti yako ukaiporomosha ikaenda chini ya asilimia fulani, kwa mfano umeambiwa minimum 10%, ikazidi 10% ukapata hasara, maana yake akaunti yako imeenda sasa. Ehe, yaani ulinunua kwa bei ya chini ukapewa kubwa, lakini because umeshindwa kufuata utaratibu unahitaji kuactivate. You can purchase another one. Lakini pia kuna sheria nyingi, so you have to go and read. Kila kampuni na sheria yake. Kwa mfano Got Funded hawa wenyewe ukitrade usipoweka stop loss, these guys wana take account. Kwa hiyo lazima uwe makini. So hizi ni kampuni ambazo zinakupa mtaji, ni skills. If you have skill, maana yake unaweza ukainunua account ya dola 185 ukaipeleka mpaka, depending na wenyewe, you can be funded mpaka kufikia wapi, kwa sababu kuna zingine kama hiyo Got Funded inaenda mpaka dola 800,000. Si tumeelewana mpaka hapo? So it depends. So if you are capable unafikia huko pia na unakuwa unatengeneza withdraw. So if you want to join, naweza nikakuwekea link hapo kwenye description ili uweze kwenda na kupurchase, ila make sure unasoma sheria, na because this was just ni video ya kwanza naelezea maana ya prop firm, nitakuja na other videos kuwaelekeza sasa prop firm ipi ambayo nashauri, lakini pia sheria ambazo unatakiwa kustick nazo. So asante sana kwa kunisikiliza. Next time.